Mimi naitwa Monica Mlai, ni mtendaji mkuu au ni meneja mkuu wa ELCT Northern Diocese SACCOS. Ni chama ambacho kiko Diocese ya Kaskazini, kiko katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini, lakini tuna matawi sehemu sehemu. Mpaka huku Tabora pia tuna tawi ambalo ndilo linalotufanya hata tukaja huku kushiriki haya maadhimisho kwa nguvu zote. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ELCT ni chama ambacho kilianzishwa kama chama cha watumishi wa kanisa, lakini sasa hivi ni chama cha kijamii ambacho kina wanachama wengi, tunakaribia 16,000, karibu na 700. Kwa hiyo tunafurahia chama chetu kwamba tumekuwa, na hata katika ushiriki huu wa kipindi hiki tunamshukuru Mungu sana kwamba nasi tumeonekana, banda letu limeonekana banda bora katika mabanda yote yaliyoko katika maonyesho haya. Sambamba na hilo, hii sio tuzo ya kwanza, tuna tuzo nyingi pia ambazo tumeshawahi kupata, tuna vikombe, tuna vyeti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, na tunaamini kwamba Mungu ataendelea kutupambania zaidi na zaidi na zaidi. Na la kumshukuru Mungu zaidi kwamba mwaka huu tumepata pia hati yenye kuridhisha katika ukaguzi wa mahesabu yaliyofanyika. Kwa hiyo tunaendelea kuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi katika mambo haya.
Na hivi juzi kati mmetangaza punguzo maalumu na ofa ambayo inakaribia ukingoni mwake tarehe 30 ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 7. Ni kwa nini mmeona kupunguze kiwango cha kujiunga na ada ya kujiunga?
Asante mtangazaji. Tumeamua kupunguza ada ya kuingia au ada ya kiingilio kwa sababu ni mwezi ambao chama chetu kilizaliwa. Chama kiliandikishwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1995. Kwa hiyo kila inapofika mwezi wa 7 huwa tunafanya promotion kwa kupata tena wanachama wengine ambao watafurahia hilo punguzo la chama.
Kwa hivyo ni kusema baada ya tarehe husika gharama zinarudi zile zile.
Ndiyo, baada ya tarehe husika ile tarehe 30, yani kwamba mwezi wa 7 umeisha, ina maana tunarudi pale pale kwenye ada yetu ya kawaida.
Kitu gani kinawatofautisha ELCT ND SACCOS huduma zenu na vikundi vingine vya aina yenu?
Sisi tofauti yetu ni kubwa kwa sababu sisi tunatoa huduma bora kwa wanachama. Na pia zidi ya kutoa huduma bora ni watu ambao tunamuelimisha mwananchi mpaka akubali kujiunga, lazima tunakuwa tumemuelimisha kwa nguvu zote. Yani hatumlazimishi wala hajiungi tu kwa kuona kwamba ni chama. Anaelezwa na anapata elimu ya kumtosha ndipo anapojiunga. Na pia kwa huduma zetu tulizonazo, huduma za kifedha, wanachama wengi wanazifurahia na wanaendelea kujiunga. Tuna mobile app, tuna ATM card, pia tuna mambo haya katika maofisi ambayo watu hawasumbuki kusema lazima niende ofisini. Hapana, anapata pesa kila pale alipo, anapohitaji anapata pesa.